Vizuri. Kanisa ni mahali roho za watu zimependana. Ukienda hapo unakuja kwako kuwa umefurahi. Kanisa ni mahali utaenda na bibi yako jioni na mrudi na yeye jioni, na usikie hiyo wiki amekaa vizuri na watoto wako, amekichungia watoto wako vizuri. Lakini sio kanisa yenye ati unaenda kanisa unasikia bibi yako amepatikana na pasta huko amebebwa na gari, nasikia tena ameenda kununua rangi na huku, sijui ameenda kukula nini, sijui hata wameonekana wakikunywa pombe. Hiyo sio makanisa. Kanisa lazima usunguze wewe mwenyewe na roho yako, roho yako ikuonyeshe ni pale, kwa sababu roho haiwezi danganya. Roho ikikuonyesha ni pale, utakuwa tayari usaangukia, na hapo ndio Yesu wako, na hapo utakuwa unafurahia wakati, kwa sababu uende mahali unafurahia, unasikia hata familia yako inafurahia, kutoka mtoto mpaka baba yao.
Ah, nice one, nice. I think hiyo ni advice poa. Hebu advice mapastors.
So mi naweza ambia kama ni pastor, mapasta ama mabishop venye wanaitwa tu juu kuna au makadino nini nini. So mi naweza advise hata si change kubwa hivyo, bora we peleka, yani onyesha watu ile njia ya ukweli. Wakituonyesha hivyo na sisi tutaonyesha upendo na sisi tuende tusikize ile neno. So mimi sina mambo mengi, nilikuwa ninataka tu kusema hivyo.
Nice, nice. I think
Tukiongea hatusemi ni kanisa zote.
Yeah, I think kuna kanisa mzuri.
Siko, hatusemi ni kanisa zote, lakini wengi wao wako na mashortcut mingi sana za maneno ya dunia hii. Na hiyo maneno ya hii dunia ndio inaenda kumaliza watu, kwa sababu hatuko mbali na hii mwisho ya hii dunia. Unajua mwili ni wa hii dunia na roho ni ya huko juu. Kwa hivyo hii mwili inadanganyaga mtu. Hii mwili ni hapa duniani na roho ni ya huko mbinguni.
Yes. Na mwili mwili napenda sana vitu za huku duniani.
Ndio maana inasema usiogope ule ataua roho, usiogope ule ataua mwili, lakini ogopa ule ataua roho. Unaelewa? Sasa ndio maana tunasema ni vizuri watu kwenda kanisani, lakini ni vizuri kujisomea Biblia, ni vizuri kujiombea mwenyewe, kuombea watoto yako, kuombea bibi yako, kuombea familia yako, ili at least familia yako isimame kulingana na vile Yesu mwenyewe anataka. Kwa sababu tukiangalia maneno ya makanisa saa hii imekuwa tena ni biashara, imekuwa tena wamesikanisa sijui na nini huko, sijui wengine wanaenda huko chini sijui kutafuta nini, sijui nini nini. Imekuwa na maneno mingi sana. Kila watu wanaenda pale, ukiwa kiongozi unatafuta kiongozi mwingine, huyu kiongozi ukiangalia huyu pastor mwingine anataka kuonyesha maneno zingine. Kwa hivyo lazima watu wasimame na Mungu. Kama ni Mungu wa ukweli, watu wasimame na Mungu wa ukweli kulingana na ukweli wa Biblia. Si ati na watu wahubiria watu kuokoka, kwa sababu wokovu hakuna kanisani. Unapata kwenda kanisa mmepika toeni, hiyo imeisha hivyo na watu wanarudi nyumbani. Kwa hivyo lazima watu wajue kuna Yesu, kuna Mungu juu mbinguni na wanafaa kuokoka. Kuokoka ni kutubu, kumaanisha kuwa wewe usafanya agreement na Mungu, uko kitu kimoja.
Na Mungu, eh.
Kwa hivyo ndio tunasema na ndio nasema watu kama ni kuhubiria, kama ni watu tunataka zile kanisa tunasikia watu tokezeeni hapa mbele mkuje muokoke kwa leo. Hiyo kitu irudi kama ilikuwa zamani.
Oh, iache kuwa biashara.
Kiasi kuwa ati ni nini matoleo, tulipe rent, sijui nini, tupige makofi alafu tunaenda nyumbani. Hapa hakuna, na tuweze kusina tukihubiria watu maneno ya mali ya dunia. Watu waambiwe kuna ile ya maana ni ile ya kule juu, hizi vitu ni vitu za kuisha. Kwa sababu hata tukiangalia sana Yesu hakuna, naambia watu tukiangalia Yesu hakuna mahali alibebwa na ndege ama akabebwa na gari, alibebwa na punda.
Hazikukuwa hizo hiyo time hazikukuwa.
Na, si yeye alikuwa na, kwa sababu yeye ni mtoto wa Mungu, si alikuwa anajua si yeye alikuwa anajua anaweza fanya kitu kama hiyo na ikuwe ili hata yeye akule raha ya dunia hii, lakini hizo zingine.